Na ni aibu kubwa. Kuna vitu lazima tuviache, in fact, katika maisha yetu. Kuna vitu lazima tuachane navyo. Kuna vitu navyosema kuachana navyo, kuna vitu lazima tuseme kwamba okay, hichi ni kizuri lakini hakinifai. Kuna vitu vingine ni vizuri katika macho yetu, lakini sio vya msingi kwa hatima yetu. Sio lazima tuende navyo. Hapana, sio lazima tuende navyo, sio lazima tuende navyo, sio lazima tuende navyo. Unaposikiza video hii, share na mtu mwingine, share na anayekusikiza, hata kama umpendi, ujumbe utamfikia. Nachotaka mjue ni kwamba hakunaga bahati duniani, ni maamuzi. Hakuna mtu mwenye bahati, hayupo, ni maamuzi. Maamuzi yako ndio yanayoendesha dunia na hatima yako na matokeo yako. Ni maamuzi, sio bahati. Ingekuwa kuna bahati, tungekuwa tunakaa tu nyumbani tunasubiria siku yetu ifike, lakini dunia inawasikiliza watu wenye maamuzi. Hauwezi ukaamka asubuhi ukakuta gari imepaki uwanjani mwako. Hauwezi. Hauwezi ukaamka asubuhi ukakuta kuna kiwanja kina majina, kina hati na majina yako. Huwezi. Hauwezi ukaamka tu asubuhi ukakuta umepigiwa simu kwamba njoo ufanye interview ya kazi. Huwezi. Hauwezi ukaamka tu asubuhi ukakuta kuna mwanaume au mwanamke anakusubiri nje kwa ajili ya kwenda kumuoa au kuolewa. It is not possible. Huwezi ukaamka asubuhi ukakuta ndoto zako zimeshatimika. Kwa sababu duniani hapa lazima tuwe na kitu ambacho tunafanya. Ndio unamwomba Mungu sana, Mungu akubariki. Ndio unafunga na kuomba, yes. Lakini kuna asilimia kubwa ambayo lazima uiplay katika maisha yako kabla Mungu hajatenda. Kuna asilimia lazima uchukue jukumu juu ya maisha yako kabla Mungu hajatenda. Tuache kuharibu maombi. Tuache kuharibu maombi. Kuna watu mnaomba, Mungu naomba unibariki unipe mume mwema. Mungu naomba unibariki mke mwema. Wewe ni mwema? Wewe ni mwema? Ama unataka Mungu akupe wewe ambaye una matatizo yako, ampe mtu mwingine ambaye tayari ameshajipanga ili wewe ukawa tatizo kule? Lazima tufanye maamuzi ambayo yatabadilisha maisha yetu. Lazima tufanye maamuzi ambayo yatabadilisha hatima zetu. Kwa sababu kila siku dunia inabadilika. Kila siku vitu vinabadilika. Kila siku sheria zinabadilika. Kila siku mambo mengi yanabadilika. Wewe unabadilika na kitu gani? Wewe unabadilikaje katika maisha yako? Ni aibu sana kuongezeka miaka kila siku, lakini huongezeki katika maendeleo, huongezeki katika fikra, huna cha kuonesha mbele za watu. Ni aibu. Ni aibu. Na wakati tuna watu wanakufa mahospitalini, wanahitaji msaada.